Chomoza, a hub of hope.
Kwa mara ya kwanza umekuja Tanzania, hii mara ya pili, umeexperience nini kwenye huduma yako?
Mara ya kwanza nime experience kwanza ni ukarimu wa Watanzania, na cha pili ni kushare, unajua ni kushare experience. Nimeona Watanzania jinsi wanavyoabudu Mungu, na mimi pia nimechukua vidogo vidogo, na nafikiri kwamba kwa nao pia wamechukua vidogo kwangu. Lakini niseme kia muhimu sana ni kuona jinsi wenzetu wanaabudu Mungu, na mimi pia nachukua, lakini wanafanya vizuri kabisa. Haya.
Safari yako ya mara ya kwanza kuja Tanzania ilikuwa ni kwenda kutumika, ulienda kutumika pale kwa mtumishi wa Mungu Sanbela Rock Ministry. Unafikiri hile ndio ilifungua milango ya wewe kuwepo tena Tanzania kwa mara nyingine?
Amna. Kabla ni alikwe na Rock, tulikuwa tumealikwa tayari na kanisa zingine, lakini unajua hii janga la corona hili sasa ndilo lilikuwa limesababisha kwamba vitu vingine visikamilike kweli. Na niseme Mungu ndio alinifungulia milango kweli, na amenijuza kwa watu, ndo watu wa Rock wameniita, lakini wao ndio wa kwanza kabisa kuniita na wamekamilisha kitu ambacho wamefanya. Tumeongea nao kwanza, kisha na wamekamilisha na wamenifikisha. Haya, na imefanya kwamba nikutanane sasa na ndugu Gwamaka sasa ambaye naye amependelea ili niwe naye kwa kitu ambacho anachokiandaa. Yeah.
Vizuri sana. Kwanza nikupe pole kama mwananchi wa nchi ya Kongo, kwa sababu hapa katikati kulitokea na janga kubwa la kulipuka kwa volcano. Najua imeathiri watu wengi sana, lakini wewe kama ambassador sasa unawakilisha Wakongo wengi ambao umewaacha kule nyumbani. Poleni sana kwa hii hali ambayo imetokea.
Asante sana, nashukuru Mungu. Mungu alitupigania na akituepushia kitu hicho. Kwa kweli ilikuwa inatisha sana. Ilitisha sana, lakini Mungu hakuruhusu kwamba ingie ndani ya town ya Goma na ikibaki nje kidogo. Na kweli kuna wengine waliathirika kabisa, lakini si wengi, si wengi kabisa, na si kiwango ambacho tulikuwa tukikusubiria, lakini Mungu ametuepusha kabisa.
Sawa. Labda katika mazingira ya kihuduma sasa, jinsi ya ufanyaji wenu wa kazi baada ya ile hali kutokea, huduma yenu ilikuwaje? Kwa sababu tunaona majanga kama haya makubwa ambayo yanatokea ndani ya taifa huwa yanaathiri katika mifumo mingi sana, katika nyanja za kiuchumi, kisiasa, kijamii, lakini pia nafikiri hata huduma pia kwa sehemu huwaga zinakwama. Kwenu upande wenu ilikuwaje?
Kwa upande wa huduma kweli ilizingua sana. So unajua kuna wengi ambao walikuwa wameandaa tamasha zao kwa siku, niseme siku ya Jumapili, kwa maana ilitoka siku ya Jumamosi, toka siku ya Jumamosi usiku. Sasa na wengine walikuwa na tamasha ama ibada siku ya Jumapili. So ikituma wakipostpone. Lakini tulifikiria kwamba ni hiyo siku ya Jumamosi tu, kisha Jumapili vitu vyote vitakuwa sawa. Lakini haikuendeka hivyo. Wakuu wa nchi walikusudia kwamba watu wa moja wa moja ambao walikuwa kwenye makao tunasema ziko red watoke na waende, ikisababisha kwamba na ibada za kanisani, hata huduma kwetu sisi haikufanyika, na imekuwa kama imezingua sana na ni program za wengi.
Poleni sana.
Asante.
Tuje kwenye huduma. Mimi nimekuwa ni mtu ambaye nakufuatilia sana namna ya jinsi ambavyo unafanya huduma, utendaji kazi wako na vitu vingi kuhusiana na mziki ambao unaofanya, nimekuwa nikifuatilia sana. Lakini nimepita kwenye mitandao yako ya kijamii, nimepita Instagram, nimeona namna ambavyo wewe labda unavyoitumia ama mapokeo ya watu kwa upande wa Instagram, haupo active sana tofauti na mitandao mingine. Kwa nini?
Instagram sipo active sana kwa kweli. Unajua kitu ni moja kwamba kweli sina ile haja ya kuonekana sana kabisa. Oh, siko active sana kwenye nani, kwenye mitandao zote kweli siko active sana. Tukienda Facebook, tukienda Instagram, siko active sana. Lakini kwa YouTube nipo active, kwa maana YouTube nina manager wangu.
Na manager huyo ndio anahusika na kufanya hivyo vitu vya YouTube. Lakini Facebook na seme mitandao mingine sijakuwa bado na manager. Ndio sasa inafanya kwamba hivi vitu kwanza nisionekane onekane sana. Na kweli mimi si mtu mwenye kuhitaji kuonekana sana.
Kwa nini?
Imetakiwa tu hivyo. Imetakiwa hivyo kwangu mimi mwenyewe.
Basi mimi nipongeze uongozi ambao upo nyuma yako, kwa sababu kwenye akaunti yako ya YouTube nimeona namna ambavyo kazi huwa zinaenda, viewers ni wengi, na kazi yako hii ambayo sasa imekutambulisha zaidi, ya moyo wangu, ambayo kwa sasa mpaka ninavyozungumza na wewe ina jumla viewers milioni 19. Hilo ni jambo kubwa sana katika taswira ya muziki, especially Africa, kwa muziki wa Injili. Mimi nikupongeze sana kwa hilo. Wewe baada ya kuona kazi hii inaleta matokeo hayo ambayo pengine labda ukuyawaza ama kuyafikiria, ulilipokeaje?
Nilimshukuru Mungu. Nimshukuru Mungu sana kwa maana unajua ni Mungu ambaye anatu expose kwa watu. Na ni Mungu ambaye ndio ana extend kazi yetu. Sisi tuna concentrate kwa Mungu na Mungu pia naye anatufungulia mipaka, unaona? So cha kwanza nilimshukuru kwanza Mungu sana. Kushukuru Mungu sana kwa kuwa ni yeye ndio ana expand mipaka yetu, ana extend na kazi yote ambayo inayofanyika kweli nitasema ni Mungu na neema kubwa. Ni neema kubwa ambayo tumepata kwa Mungu. Si kwamba sisi ni bora kuliko wengine. Kuna wengine wanafanya vizuri zaidi kutushinda. Lakini imependeza Mungu kwa mwaka huu ama niseme kwa miaka hii iwe sisi ambao Mungu ana expose. Haya.
Na nafikiri baada ya wimbo wa moyo wangu kuwa maarufu sana, umeanza kupokea mialiko mingi sana nje na ndani ya nchi yako. Hilo limekuwa tofauti na baadhi ya kazi za nyuma ambazo tayari umeshawahi kufanya, zilikuwa labda hazileti impact ambayo unaipata sasa hivi kwa swala la mialiko.
Ndio. Si unajua kila mwanzo unakuwa mgumu. Wafaransa ndio wamesema kila mwanzo umekuwa mgumu. So na unaona tulianza kwa kweli tumepambana kabisa, lakini kwa yote tulikuwa tukifocus kwa Mungu. Tukifocus kwa Mungu na Mungu mwenyewe kwa wakati wake sasa amefanya kwamba iwe hivyo. So unajua yote ni kitu ya wakati wa Mungu.
Umezungumzia swala la management na manager ambaye anasimamia kazi zako. Kwenu nyinyi ikoje kufanya kazi, mwimbaji wa nyimbo za Injili kufanya kazi lakini akiwa na timu nyuma ambayo inamsimamia? Hii ikoje? Huwa mna makubaliano gani?
So unaona huyo wa management ni anahusika tu na YouTube. Hahusiki na kundi. Kundi analolimiliki ni mimi mwenyewe. Unaona? So mimi ninaongoza kundi, ye vitu vya YouTube ama niseme vitu vya mtandao yeye anahusika navyo. Na makubaliano ni kama mkataba huko tu. Mkataba huko na makubaliano iko ndani ya mkataba. Ndio.
Na makubaliano huwa yanakuwaje? Labda unamlipa per month ama per week, kumlipa kwa ajili ya kazi ile ambayo anafanya, ama na yeye anafanya kama sehemu ya huduma?
Amna, hafanyi kama sehemu ya huduma, analipwa. Analipwa lakini hatalipwa per month kwa maana unajua ni vigumu sana kwa waimbaji kuingiza per month. Kwamba analipwa kadiri nyimbo zinazofanya YouTube. Kama YouTube inalipa naye pia analipwa. Ndio.
Tunaye dada Neema Mudosa, yupo hapa nyumbani Tanzania. Yeah, nafikiri unamfahamu vizuri.
Amna, ninamjua kwa wadada Tanzania ninamjua dada Rehema Simfukwe na huyo mama alivyoimba kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi. Huyo mama huyo naye pia namjua, lakini jina mara nyingi nanikoroga. Na kuna mwingine mama ambaye aliimba, sijui ni huyo huyo tu, aliimba ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie. Huyo mama huyo. So ndo ninaowajua. Na kulikuwa dada mwingine amba leo ni mama anaitwa Angel Benard. Sasa yes, si Tanzania tena, anapatikana Marekani. Lakini kwa wadada ndio, na kuna Bella Kombo na nani mwingine, nafikiri ndio wote. Ndio wote naowajua kwa kweli.
Sawa.
Wengine wapo lakini hatujawahi kuwasiliana na sijawahi kusikia kazi zao.
Sasa Neema Mudosa ni dadako kabisa.
Nimesikia jina la Mdosa.
Kwa sababu yeye ametokea nyumbani kabisa.
Nasikia jina la Mdosa.
Yeye anafanya vizuri sana kwenye ramani ya muziki wa Injili Tanzania hapa, anawawakilisha vizuri kwa sababu spidi yake, utendaji kazi wake ni mzuri sana. Unaweza ukamtafuta mkabadilishana mawazo mawili matatu.
Atanifuata hapo. Sasa yeye akaingia mtandaoni akanitafute mimi kaka yake. Kwa maana kwa kweli sijawahi kutanana naye.
Ila unatamani, unawish kukutana.
Na ningetamani nimuone. Haya, tufanye kazi pamoja kama Mungu anaruhusu.
Neema Mudosa, nafasi yako kutoka kwake Patrick Kubuya, anatamani mkae chini mnazungumze, kama ikimpendeza Mungu basi mshirikiane kufanya kazi ya pamoja. Brother, nakushukuru sana. Una lipi ambalo unatamani kushare? Tunaelekea tarehe 18 ya mwezi wa 6 kwenye ibada kubwa ya DVD live recording ya mtumishi wa Mungu Gwamaka. Unawaambia nini wa Tanzania?
Cha muhimu ni kwamba unajua Biblia inasema kwamba tutakavyomuinua Mungu niseme ninaijua kwa Kifaransa lakini acha ni translate. Tutakavyomuinua Mungu naye pia atatukokota ama atatuinua. Unaona? Waje hiyo siku tumuinue Mungu. Tusiwe kwanza na shabaha ya kuinuliwa, lakini tuinue yule ambaye anastahili kuinuliwa. So na atakayemuinua Mungu, Mungu atamheshimisha. Waje kabisa, kwa maana tumejiandaa wengi, na siku hiyo ni kwa ajili ya kumuinua tu Mungu. Waje kila yoyote aliyo na mkono wa Mungu aje tumwabudu Mungu pamoja, na najua kweli uwepo wa Mungu utakuwepo. Utakuwepo na baraka zitakuwa tele kabisa. Wakaribie kabisa tumwabudu Mungu, na najua kwamba itakuwa kitu kizuri sana.
Usituache hivi hivi, tuache na akapela ya moyo wangu kidogo tu.
Haya, lakini si unajua moyo wangu ndio, lakini inabidi wajue sasa nyimbo zingine sasa.
Sasa natamani upige moyo wangu alafu upige na nyimbo nyingine.
Haya, sasa. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena, ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Kuna kazi mpya ambayo tumefanya na Paul Clement, naimba hivi: E Roho tu hapa, twangoja wakati wa Bwana, timiza mapenzi, tuimbe hosana. Mimi ni Patrick Kubuya, ninatokea DRC Congo.
Chomoza, a hub of hope.